Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Sana Mama Amina Designer, mbunifu wa mavazi mkubwa sana katika jiji la Dar es Salaam, lakini bila shaka bidhaa zako zinafika sehemu nyingine nje ya Dar es Salaam,
Sio tu nje ya Dar es Salaam, sasa hivi tunafanya shipping worldwide. Ndio.
nchi nyingine kabisa.
Nchi nyingine kabisa tunapata oda kutoka Uingereza, Marekani, Australia, all over the world. Ndio, Canada.
Na buni vazi kutoka mwanzo kabisa ikiwa raw material.
Tulivyoanza kampuni yetu, mimi nilikuwa na draw nani michoro nafanya mwenyewe, okay, nafanya mwenyewe designing, lakini kwa sababu ya finishing nilikuwa sipati nzuri hapa, kwa mimi na design style zangu kisha naenda China natolesha. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2005 niliweza kutengeneza kikoi hiki. Nilichukua kikoi nikapitisha tu uzi hapa na hapa, yani upande mmoja na upande mmoja. Kile kikoi kiliweza kuuzwa Afrika nzima. Ukienda Nigeria utakuta kikoi, South Africa kikoi, Zambia kikoi, Kongo kikoi. Kwa hiyo kile kikoi peke yake kiliweza kunisababishia mimi sio tu kwamba kupata umaarufu, lakini niliweza kupata iliweza kuboost by far capital yangu, ndio maana leo niko hapa kwa design moja tu. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda nikaona kwamba la, kumbe sio tu niweze kudesign mimi mwenyewe. Kwa kipindi kile ambapo mimi nilianza, wafanyabiashara walikuwa wachache. Unaona watu walikuwa bado wamelalalala. Kwa hiyo nikatumia hiyo advantage kwamba watu wamelala, ngoja niweze kuamka. I knew nothing lasts forever. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya nikaona kwamba nikiwa na buni mwenyewe kisha naenda kutolesha itanichukua muda. Kwa hiyo nikawa naangalia, nikienda kule naangalia wenzangu wanafanya nini, wa China. Nilikuwa naenda China, naenda Thailand, naangalia wenzangu wanafanya nini, kujifunza kutokana na wenzangu wanavyofanya. Kwa hiyo nikaona kwamba sio lazima nitengeneze design zangu mimi mwenyewe nije kuuza huku. Naweza nikanunua kule nguo ambazo tayari zimetengenezwa kwa bei rahisi nikaja kuuza huku. Kwa hiyo nikasimamisha ile kuzalisha mimi mwenyewe, lakini nikawa naweza kuleta importation from China, from Thailand all the way here to Tanzania.
Awali kabisa biashara yako ilianzaje? Maana tunaambiwa ulianza biashara ukiwa na miaka 8, ilikuwaje mtoto mdogo unajiingiza kwa biashara?
Mimi nimetoka kwenye business oriented family. Mamangu hakuna kitafunio cha chai ambacho hajawahi kukiuza. Kwa hiyo unakuta kwamba nimekuwa inspired sio kwa mtu labda mashuhuri kutoka nje. Mimi nimekuwa inspired by my mother. Mamangu mimi alikuwa anauza maandazi. Kwa hiyo nilichokuwa mimi nafanya ni kwamba asubuhi naweka kapu la maandazi kichwani nikiwa na uniform, kwa sababu katika kutafuta huwezi kuona aibu. Na ndio maana mpaka leo as successful person naweza nikasema kwamba nimechukua kapu la maandazi nimeweka kichwani, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho kimenifanya mimi niwe hapa leo, kwa sababu ni rahisi kuwa a successful person kwenye biashara, lakini to remain to be that successful for continuously 17 years is a tough one. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimeweza kusimama, na ni kwa sababu nimepata ile foundation kutoka kwa mama. Kwa asubuhi nilikuwa naweka kapu la maandazi kichwani, nimevaa uniform nauza asubuhi pale Kariakoo, nikimaliza hapo naenda shule, baada ya kwenda shule then narudi naendelea na maisha yangu ya kawaida. Asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.